Swali ili ionekane ni shule ya Kiislamu.
Tukiwa Waislamu tunaomba kura tuzipige kwa amani, tusiwe na fujo ya hapa na pale. Mungu atakuwa ameweka mkono. Kwa hivyo kura watu wapige kwa amani, hatutaki fujo, hatutaki matusi, maana kura inakuja na inaondoka, na sisi bado tunabaki hapa hapa tukiendelea na maisha. Baada ya kura maisha yataendelea. Tusichome maduka, tusifanye fujo aina yoyote. Usimpige mwenzako kwa sababu amekuja area yako. Ni makosa sana katika mambo ambayo yalitokea huko nyuma, ya kwamba unakuja kwa area ya mwenzako unapigwa mawe na vijana ambao wamelishwa vitu vitu, unapigwa mawe, na pia huyo mtu atahitaji kuja kwako siku nyingine, itakuwaje? Tunawahimiza na kumhimiza rais na naibu wake, hiyo handshake pia ifanyike kwa naibu wa rais, haya malumbano yasiweko tena. Rais aheshimiwe, naibu rais mheshimu rais, rais muhurumie naibu wako. Muda utafika mwezi wa 8, kura itakwisha, mtabaki bado mko katika nchi ya Kenya pamoja. Kwa hivyo tunasema ya kwamba malumbano yasiweko, muwe mfano mwema kwa wananchi na watoto wetu wanaokuja.
Tunapoingia katika msimu wa official campaign period, siku kama ya leo inatukumbusha kukaa pamoja, kuwa na umoja, utengamano, kupendana kama ndugu na dada, na tusizingatie tofauti ambazo tuko nazo baina yetu, tuzingatie yale maneno yote ambayo yanatuleta pamoja. Na pia nimekuwa na muda wa kuongea na ndugu zetu kuhusu manifesto yangu kama senator mtarajiwa wa Kakamega, mambo ya afya. Napigania sana mambo ya afya, nikitaka wakaaji wote wa Kakamega wawe na kadi za NHIF ili wanapozuru hospitali wasikiwe wanalipa kutoka kwa mfuko wao. Nimeongea kuhusu hali ya hospitali zetu, jinsi tunavyoweza kuziimprove hizo hospitali. Kuna sehemu ambazo wako na dispensaries, tunataka tukiingia serikali baina ya hizo dispensaries zikuwe upgraded, zikuwe health centers. Kuna sehemu ambazo wako na health centers, tunataka zikuwe upgraded, zikuwe level 4 hospitals. Kuna sehemu ambazo hazina madaktari, hazina wauguzi. Katika manifesto yangu napigania haya mambo, tukuwe na madaktari wa kutosha, wauguzi wa kutosha, vifaa vya kutosha, madawa ya kutosha. Kwa hivyo nimekuwa na muda leo wa kuongea na ndugu zetu kuhusu manifesto yangu katika mambo ya afya, mambo ya kazi kwa vijana wetu, lakini haswa leo ilikuwa siku ya kuongea juu ya umoja, utengamano, kupendana kama ndugu na dada, kusipokuwa na tofauti kati yetu.
Ujumbe wetu ni kwamba tunawatakia Idi njema yenye mafanikio. Najua mwezi huu mzima wa Ramadhani wamekuwa wakiomba na wakiombea pia amani ya nchi.
Na tumefurahi sana kujumuika na ndugu zetu Waislamu hapa kwa sababu sisi tumekuwa tukitembea na Waislamu wote katika kaunti ya Kakamega. Ujumbe ambao tumeleta hapa leo ni ujumbe wa kuombea amani katika nchi yetu, kwa sababu sasa tuko kwa msimu wa campaign, na sisi kama viongozi tunahimiza viongozi wengine wapige kampeni zao za amani. Hatutaki vurugu hapa Kenya. Tunajua tukiwa na amani, maendeleo ambayo tunataka kama Wakenya na hata wana Kakamega tutapata. Kwa hivyo siku ya leo tukiwatakia ndugu zetu Waislamu Eid Mubarak. Nawashukuru sana pia nyinyi viongozi ambao mko hapa, na tufanye kazi bila ubaguzi.